Mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu, mwaka wangu wa 2020. Haleluya. Tunaenda kuanza maombi ya kuombea taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Neno nanga linapatikana katika kitabu cha Methali, Methali 14:34. Neno nanga ni Methali 14:34. Neno la Bwana linasema haki kuinua nini? Taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ombi la kwanza ambalo tunaenda kuomba, kutubu na kuomba rehema kinyume na dhambi za uovu zinazozuia kuinuka kwa Tanzania kwa viwango vyake. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunainua jina lako kwa ajili ya toba na rehema, tukiomba rehema na kinyume cha dhambi na uovu zinazozuia kuinuka kwa Tanzania kwa viwango vyako. Baba, tunaliinua jina lako kama Methali inaposema haki kuinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Baba, tunaliinua jina lako na kulitukuza jina lako jioni ya leo. Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana Yesu kwa sababu tunaenda kutubu kinyume na kuomba uovu, kila uovu iliyokuwa imeshikilia nchi yetu ya Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nalihimidi jina lako Bwana. Asante Bwana, binasema haki kuinua taifa, bali dhambi wale ambao Bwana wao hawamwendi katika tumaini Bwana, dhambi itakuwa juu yao. Lakini Bwana utaenda Mungu kuonekana ukiinua taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako Bwana. Asante Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaomba Bwana kinyume na dhambi ya uovu zinazozuia na kuinua kwa taifa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaenda kinyume kabisa na kila roho zilizokuwa kinazuia katika jina la Yesu Kristo mihimili ya nchi hii, katika jina la Yesu Kristo. Naliinua jina lako na kulitukuza jina lako jioni ya leo. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu, kila uovu, kila dhambi tunaizamisha ndani ya damu ya Yesu, tunaizamisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakapapa rokobosa tarabosete ribosa narabose kerebosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya taifa letu. Asante Bwana, maana tunaenda kuinua taifa hili, tunaenda kuinua kwa viwango, kwa viwango, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Lakarabo sandarabo seke rikarabo sandarabo sika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakababa sende. Omba mtu wa Mungu, ombea taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Harakababa seke, kwa jina la Yesu Kristo. Ombi lingine tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, omba kwa ajili ya uwekezaji wa fedha na kila kitu kinachohitajika ili kuwezesha uendeshaji wa shughuli za mihimili yote katika mihimili mitatu mikubwa, yaani serikali, mahakama na bunge, sawasawa na Zaburi ya 18 mstari wa 30. Tunaenda kumwomba Mungu awezeshe fedha. Rakapapalabosete cha Zaburi 18 mstari wa 30. Zaburi 18 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema ya kwamba, anasema kwamba Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanayemkimbilia. Twende mbele za Mungu tumwambie Bwana rakapa lesete, tunaomba kwa ajili ya uwekezaji wa fedha na kila kitu kinachohitajika ili kuwezesha uendezaji wa shughuli za mihimili mitatu mikubwa hapa Tanzania. Kuna serikali, kuna mahakama, kuna bunge. Nenda mbele za Mungu mwambie Bwana, wezesha, wezesha Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalimidi jina lako na kulitukuza jina lako Baba. Asante, tunaomba uwezesaji Bwana, tunaomba Bwana kila fedha zinazohitajika kwa ajili ya shughuli hizi mihimili mitatu mikubwa katika nchi yetu ya Tanzania, serikali, mahakama na bunge la Jamhuri ya Muungano. Zesha tena kuleta fedha ile kitu kinachohitajika sawa na ile Zaburi ya 18:30 rakapapa rokobo sandarabaseke karabasa karababaseke. Tunaomba uwezeshaji Bwana, tunaomba uwezeshaji Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba sakara baba, omba mtu wa Mungu uwezeshaji wa fedha katika shughuli hizi mitatu, mihimili mitatu, serikali, mahakama na bunge. Mwambie Bwana njia zako ni kamilifu, na njia za Bwana, ukiwa katika njia za Bwana yeye ni kimbilio kwetu. Mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rakapa rikabo robo satarababo rikarababaseke ribo rabaseke rebo saka rabo sandarababaseke. Katika jina la Yesu Kristo, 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 Wanazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana rika baba wale wawekezaji Bwana, oh ribo saka, chochote kinachohitajika Bwana, ili Mungu mihimili mitatu hizi Bwana ziweze Bwana kuifikisha rika baba hii mahakama, serikali na mahakama na bunge la jamhuri. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, nalimidi jina lako, nalitukuza jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Raka papa ribo sandara baba ribo sakara baba baba, katika jina la Yesu Kristo. Rapa papa rabaseke ribo sandara baba seke ribo sandara baba sika, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Raka baba, tunaomba ombi lingine. Haba sakara baba, ombi lingine tunaenda kumwomba Mungu aweze kukutana na wajibu na viongozi wa mihimili ya nchi wakiongozwa na rais, ili afanyike maamuzi yenye tija na faida kwa manufaa ya Watanzania. Sasa sana kitabu cha Filipi ile sura ya 4 mstari wa 6, wa Filipi 4 sura ya 6 mstari wa 6 yanasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno mkisali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayesema katika kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali muombe kwa kushukuru na kuomba kwa ajili ya haja zetu zinajulikana. Baba, wewe ni Mungu, wewe ndio umetupa taifa hili Bwana, wewe ndio unajua taifa hili. Mungu umetupa rais nzuri, umetupa kiongozi nzuri. Najua Bwana taenda kuleta uwekezaji Bwana, taenda Mungu kuleta tija, taenda kuleta faida. Oh, rikarabo sete, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakapapa ribo satarababa seke.
Tunaenda kuomba ombi namba 2, maombi ya mwili wa Kristo. Tunaenda kuomba ombi namba 2, maombi ya mwili wa Kristo. Andiko nanga litakuwa kitoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Andiko nanga ni Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 12, na Biblia inasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Tunaenda kuomba ombi linalosema, Baba, katika jina la Yesu, kwa kibali chako tufungulie mlango wa injili wa Tanzania watakapokutana na mahubiri na mafundisho yatolewayo na kanisa la Tanzania. Tunataka twende mbele za Mungu tukaombe sasa. Tukamwambie Baba, katika jina la Yesu, fungua mlango ili pale kila mahubiri na mafundisho yale ambayo yanatolewa na kanisa la Tanzania, watu wale ambao wanafukiwa na haya mafundisho, basi hawa watu wakapate kuokolewa. Twende mbele za Mungu. Wewe mtakatifu Mungu usioshindwa, Baba, tunakuja mbele zako tena, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi. Wewe uliosema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Baba, ndipo sasa mimi mtumishi wako na waombaji hao Bwana, ninakuja mbele zako e Bwana. Baba, ninakuja mbele zako kwa habari ya kanisa lako la Tanzania. Baba, tunaomba e Bwana, ukafungue mlango wako sasa, ukafungue mlango yako sasa e Bwana, katika jina la Yesu. Milango ambayo Baba ukifungua, tunajua ya kwamba kanisa lako la Tanzania Litafikia watu wengi kwa habari ya Injili. Tunajua Bwana Mungu mtakatifu, hiyo milango ukifungua Bwana, watu wengi watafikiwa kwa Injili. Baba, ninajua ya kwamba mimi mtumishi wako na waombaji hawa, wapo watu wengi ambao hawajafikiwa na Injili. Baba, sisi kama kanisa la Tanzania ndipo tunapokuja mbele zako Bwana tukiomba sasa ya kwamba Baba ukafungue milango kama vile mtumishi wako Paulo alivyosema, kama vile mtumishi wako Paulo alivyosema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya pili mstari wa 12, alipofika Troa akaona milango imefunguliwa kwa ajili ya Injili. Ndivyo Baba Mungu mtakatifu tunavyokuja mbele zako Bwana tukiomba Bwana ukaachilie malango yako sasa, ukafungue malango yako, malango ya kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania Bwana, kanisa la Tanzania Baba, wakaachilie mafundisho ambayo yatavuka mipaka Jehova, yakafikia wale watu ambao walikusudiwa kufikiwa. Maana Baba tunajua ya kwamba kupitia kanisa lako Tanzania wapo watu ambao wengi Baba hawajaokoka, Baba hawajakujua wewe Yesu Kristo. Ndipo sasa tunapokuja mbele zako Rianda la Bosheke Baba, tunapokuja mbele zako Baba tukiomba neema yako Baba, ukafungue milango kama ulivyofungua katikati ya mtumishi wako Paulo, ndivyo ambavyo Bwana sisi kama kanisa na waombaji hao Bwana tunakuja mbele zako Baba, ukafungue milango, milango ambayo itafanya kanisa lako Tanzania litaachilia mafundisho ambayo likiachilia mafundisho watu wako Bwana, watu wako Bwana watayapokea mafundisho na watu wako Jehova watapata kuokoka. Rianda rabosheke makanda rabasheke rikarabasheke masheke rebokoria ndarabasheke makariantelemo Baba, katika jina la Yesu rianderebosheke Baba, fungua mlango, fungua kibali chako katikati ya kanisa la Tanzania Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, hata yale mafundisho yanayotolewa na kanisa la Tanzania Baba, achilia neema yako, watu wako Bwana wakapata kuyapokea, wakayaelewe Bwana. Maana Baba ninajua ya kwamba wapo watu ambao wengi Baba hawajaokoka. Ninaomba neema yako ukaachilie kibali, ukafungue mlango wako. Rianderebosheke makarabasheke rianderebakaria ndasakatayaka rabashekerebo rikarabasheke makarianderemo rimayabasheke. Fungua mlango sasa rianderebokoria Baba, fungua kibali chako rabashekeria makandarabosheke riekarabosheke rimayabasheke rabashekerebokoria makaraboshekeria rabashekereboseke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi namba 2. Tunaenda kuomba ombi namba 2. Anasema vunja na kuharibu kila roho za uovu, vunja na kuharibu kila roho za uovu katika kazi zako za mikono, ngome na madhabahu zilizoshikilia haki zako na za kanisa hili. Vunja na kuharibu kila roho za uovu katika kazi za mikono, ngome na madhabahu zilizoshikilia haki za kanisa hili. Andiko nanga natoka kile kitabu cha Luka 10:19, anasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui. Anasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui. Tunajua ya kwamba adui anaachilia roho za uovu katika kazi ya mikono yetu, na Biblia inasema ya kwamba zitabarikiwa kazi za mikono yetu. Nataka uende mbele za Mungu ukavunje kila namna ya uovu ambao ulikuwa umeachiliwa katikati ya kazi za mikono yako, kila namna ya uovu ambao ulikuwa umeachiliwa katikati ya mikono yako, kama vile kitabu cha Luka 10:19 kinavyosema, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kila namna ya nguvu za yule adui. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu mfalme, Mungu mtakatifu, Mungu usioshindwa, Baba tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako Bwana kwa mamlaka uliyotupatia, kwa nguvu ulizotupatia. Baba, umesema kwenye neno lako ya kwamba umetupa Jehova mamlaka ya kukanyaga na kukanyaga na kuharibu ngome zote za yule mwovu. Baba, katika jina la Yesu, tunajua ya kwamba shetani ameachilia uovu katika kazi za mikono yetu, ameachilia uovu katika kazi za mikono yetu. Anataka ya kwamba kupitia kazi za mikono yetu tusipate matunda. Baba, wakati umesema kwenye neno lako ya kwamba utabariki Jehova kazi za mikono yako, Baba, ndipo sasa ninaposimama na damu yako Yesu Kristo nikivunja, nikiharibu kila namna ya kazi, kila namna ya uovu uliosimama katika kazi za mikono yangu katika jina la Yesu, kila namna ya uovu uliosimama katika kanisa hili, Baba Mungu mtakatifu, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Ngome zozote, ngome zozote tunavunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema ya kwamba umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Baba, katika jina la Yesu tunakanyaga sasa nguvu zote katika jina la Yesu, ngome na madhabahu zote zilizoshikilia.
Haki za kanisa hili katika jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, tunavunja na kubomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Rikarabasheke, makarabasheke, rianderebokoria, makarabosheke, riandaraboseke. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi namba 3. Ombi ambalo anasema, ombi namba 3 anasema ya kwamba Baba, katika jina la Yesu, inuka katika kanisa, wafanye watu wetu kuwa hodari. Baba, katika jina la Yesu, inuka katika kanisa, wafanye watu wetu kuwa hodari Tanzania na duniani. Baraka zako zikae juu ya kila mmoja. Anasema Baba, katika jina la Yesu, inuka katika kanisa, wafanye watu wetu kuwa hodari Tanzania na duniani. Baraka zako zikae juu ya kila mmoja. Tunajua ya kwamba Mungu anakusudia kabisa watu ambao tunamtumikia tuwe mahodari. Nataka uende mbele za Mungu sasa ukaambie, Baba, inua kanisa lako, inua watu wako, ili hao watu ambao waweze kuwa hodari, hata kwenda kuhubiri neno lake. Watu wa kanisa hili, watu wa kanisa Tanzania wakawe hodari kwenda kusambaza injili. Raba shekerebokoria makarianderebokoria raba sheketerebokoria makanda raba sheke rikaraba sheke masheseketeria makanda rabo sheke ribosekeremokoria raba shekerebokoria. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako tena. Baba, ninakuja mbele zako kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 112 mstari wa 2. Baba, umesema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Baba, ninajua ya kwamba Mungu mfalme, Baba, ninajua ya kwamba umeachilia Mungu mtakatifu baraka Bwana zitujilie. Baba, umesema kizazi cha wenye adili Baba kitafanikiwa. Baba, fanikisha sasa. Baba, fanikisha, wafanye watu wako Bwana kuwa hodari katika jina la Yesu. Baba, wafanye watu wa kanisa hili kuwa hodari e Bwana, kuwa hodari katika maombi, kuwa hodari Mungu mfalme kwenda kushuhudia, kuwa hodari e Bwana Mungu mtakatifu katika kukutolea kwako. Rima ya basheke rikarabashekeria rabashekeria ndarabokoria mashekerebokoria rabashekeria mokoria ndaraboshekerebokoria makarabosheke. Baba, kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba e Bwana ukawachilie uhodari wako katikati ya kanisa letu e Bwana, katikati ya watu wako Baba, watu wako Jehova wakawe hodari e Bwana katika Tanzania, hata nje ya Tanzania. Baba, wakawe hodari katika kutumikia kusudi lako. Baba, wakawe hodari katika kufanya kazi yako. Baba, wakawe hodari katika kukutolea wewe. Baba, wakawe hodari rikarabasheke makoria ndarabokoria. Baba, ninajua ni mpango wako sana watu wako kuwa hodari, watu wako kufanikiwa. Rabasheke rebokoria. Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba ombi la mwisho ambao anasema, Baba, katika jina la Yesu, inuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, komesha machozi na kumpa kila mwanamke furaha na binti aliyeteseka kwa kukosa watoto. Baba, katika jina la Yesu, inuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, komesha machozi na kumpa furaha kila mwanamke na binti aliyeteseka kwa kukosa watoto. Raba shekeria karabo sheke masheterebokoria raba shekerebokoria. Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu zako sasa katika matumbo ya uzazi ya Bwana ya kila mwanamke, kwa kila binti Jehova. Baba Mungu mtakatifu, ukawapatie Jehova watoto. Raba shekeria makaraba sheke rianda rabo sheke. Roho Mtakatifu, pita sasa katika matumbo yao, matumbo ya kina mama hawa, matumbo ya binti hawa, matumbo ya wanawake haya hawa. Raba shekerebokoria, pita sasa Bwana, ukatengeneze Bwana vizazi vyao Bwana. Baba, maana ulisema ya kwamba tuje duniani tukazae na kuongezeka. Raba shekerebokoria. Baba, ni mpango wako kabisa watoto wako Jehova kuwa na watoto. Rianderebokoria mashekerebokoria ndarabasheke makarabasheke rianderebokoria makarabosheke. Roho Mtakatifu, pita kwenye matumbo yao sasa, pita kwenye matumbo yao sasa, tumbo la kila binti, tumbo la kila dada, tumbo la kila mama. Rianderebokoria rabashekerebo rima yabasheke rabashekeria kariandarabokoria mashesekete rabashekeria ramandaria rabokoria bose makarabosheke ribosekeria bokoria masheketerebokoria makarabosheke. Pita Roho Mtakatifu kwa nguvu zako sasa, ukauishe matumbo hayo, uzazi ule Bwana. Rabasheke. Baba, ninajua watoto ni furaha, achilia furaha yako Bwana katika Ya watumishi wako Baba, achilia furaha yako katikati ya watumishi wako. Rima ya basheke raba shekerebo, si ndio wewe Bwana ulisema hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa. Raba shekeriabo makanda rabo koria raba shekerebo koria. Baba, si ndio wewe uliosema ya kwamba tukazae na kuongezeka. Rikorobo sheke makarabo sheke. Baba, umesema katika Ufunuo 21 mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Baba, ukafute kila chozi ya Bwana, kila chozi katika binti, katika dada. Rima ya basheke raba shekerebo rika rabo sheke. Roho Mtakatifu, pita sasa kwa nguvu zako ukatengeneze yale matumbo ya uzazi ya Bwana. Makariande rebo koria rabo shekerebo. Baba, ulisema hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa. Rabo sheke, ukasema twende tukaongezeke. Riande rebo koria masheke rebo koria makara bokoria. Baba, asante katika jina la Yesu.
Tunaendelea na ombi la tatu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Andiko nanga tu linatoka katika kitabu cha Nehemia 13:22. Anasema, kisha nikawaamuru Walawi wajitakase, nao waje kuyalinda malango ili kuitakasa siku ya Sabato. Unikumbukie hayo nayo, e Mungu wangu, ukaniachilie sawasawa na wingi wa rehema zako. Tutaenda mbele za Mungu, tutaomba Mungu atufungulie malango ya rehema na huruma pale tulipokosea kama huduma ya CRC. Twende mbele za Mungu, tuombe Mungu atufungulie malango ya huruma na rehema pale tulipokosea kama huduma. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena wakati huu Bwana. Mungu wa mbinguni, tunajua wewe ni Mungu mwenye rehema na neema. Tunakuja mbele zako Bwana kama huduma ya CRC, tukiomba Bwana rehema na huruma Bwana pale ambapo Mungu wa mbinguni tumekukosa kama huduma. Tunajua Bwana kuna mahali ambapo Mungu wa mbinguni yamkini tumekutenda. Baba, tunaomba ukatusamehe. Mungu, achilia rehema zako Bwana katikati ya kanisa hili. Achilia rehema zako Bwana katikati ya huduma hii. Achilia rehema zako Bwana katikati ya viongozi wa kanisa wa huduma hii. Baba, tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu. Yamkini ni viongozi Bwana wale waanzilishi wa huduma hii. Yamkini ni viongozi wale ambao Bwana walikuja baada ya hapo. Mungu, tunakusihi popote ambapo Bwana tumekutenda, Mungu wa mbinguni, achilia rehema zako Bwana katikati ya wanaume na wanawake hawa. Achilia rehema zako Bwana katikati ya vijana na mabinti. Baba, tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Baba, kumbuka rehema zako. Rehema zako na huruma zako Bwana. Rehema zako na huruma zako Bwana. Mungu, tunatubu, Mungu tusamehe. Tunaomba rehema zako Bwana. Kumbuka rehema zako Bwana katikati ya huduma hii. Kumbuka rehema zako Bwana. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Tunaomba Bwana ukatuhurumie. Mungu, rehema yako Jehova. Tunahitaji rehema zako Bwana. Tunaomba ukatusamehe Bwana. Tufungulie malango ya rehema. Tufungulie malango ya rehema Bwana. Fungua malango ya rehema Bwana katikati ya waumini hawa. Fungua malango ya rehema Bwana katikati ya viongozi waanzilishi wa huduma hii. Fungua malango ya rehema Bwana katikati ya viongozi waliokuja baada ya hapo. Baba, popote ambapo Bwana tulianguka, popote ambapo Bwana tulikutenda dhambi, Mungu tunaomba ukaturehemu. Baba, tunahitaji huruma yako jioni ya leo. Baba, asante. Asante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Tunaenda kuomba ombi la pili. Andiko letu litatoka katika kitabu cha Mwanzo 4:15, anasema Bwana akawaambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akawaambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Tunaenda kuomba ombi la pili, nasema Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, futa alama ya hukumu juu ya huduma hii na watu wake kupitia huu mfungo. Twende mbele za Mungu, tumwombe Mungu kama kuna alama yoyote ya hukumu ambayo imechorwa katika huduma hii, tumwombe Mungu afute hiyo alama, afute hiyo alama ya hukumu katika maisha yetu, afute hiyo alama ya hukumu katika huduma hii. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena wakati huu tukikusihi Mungu wa mbinguni na Baba yetu. Mungu, tazama Bwana, hii huduma ni wewe ambaye ulianzisha Jehova. Baba, kama kuna alama yoyote ya hukumu ambayo Bwana imeandikwa kwenye hii huduma, Mungu tunakusihi Baba yetu na Bwana wetu, Baba ukafute hiyo alama ya hukumu katika jina la Yesu. Futa hiyo alama ya hukumu katika hii huduma. Yamkini hiyo alama Bwana tumenenewa kwamba hii huduma haitaweza kusonga mbele. Yamkini hiyo alama ya hukumu ni kwamba Bwana haitaweza kukua zaidi na zaidi. Yamkini hiyo alama ya hukumu ni kwamba hii huduma Bwana haiwezi kuenea mataifa na mataifa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi, futa hiyo alama ya hukumu katika huduma hii. Futa hiyo alama ya hukumu katika maisha yetu. Yamkini alama ya hukumu katika maisha yetu ni kwamba hatutazaa.
Yoyote iliyoandikwa katika huduma hii, alama ya hukumu yoyote iliyoandikwa katika maisha ya waumini hawa, Baba futa kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo hukumu kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo alama ya hukumu kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo alama ya hukumu kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo alama ya hukumu katika huduma hii popote ilipoandikwa, tunafuta kwa damu ya Yesu. Alama yoyote popote ilipoandikwa tunaifuta kwa damu ya Yesu. Baba asante. Tunaenda kuomba ombi la tatu, anasema Baba, katika jina la Yesu na kwa rehema zako na huruma zako, fungua milango iliyofungwa kinyume na huduma hii na watu wake kwa sababu ya uovu na dhambi. Neno nanga linatoka katika kitabu cha Malaki 1:10, anasema laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yenu yoyote mikononi mwenu. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu kwa rehema zake na huruma zake afungue milango iliyofungwa kinyume na huduma hii kwa watu wake na kwa huduma hii iliyosababishwa na uovu na dhambi. Yamkini kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya yamesababisha huduma hii isiweze kusonga mbele, yamesababisha huduma hii isiweze kukua. Nenda mbele za Mungu, mwambie atusamehe kwa rehema zake na huruma zake, afungue milango iliyofungwa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tazama tunakuja kwako tena wakati huu na saa hii Bwana, tukikusihi Mungu wetu na Baba yetu, fungua milango iliyofungwa kinyume na huduma hii Bwana. Fungua milango yoyote iliyofungwa kinyume na huduma hii Jehova. Fungua milango iliyofungwa kinyume na huduma hii Jehova. Baba, tuliyosababisha sisi wenyewe kwa kujua au kwa kutokujua. Yamkini Bwana ni kile kiburi kilisababisha Bwana milango ifungwe katika huduma hii. Yamkini Bwana ni kujiinua, yamkini Bwana ni majivuno yalisababisha Bwana huduma hii ifungwe isiweze kuendelea. Mungu tunakusihi jioni ya leo Baba, fungua milango iliyofungwa kinyume na huduma hii. Fungua milango Bwana iliyofungwa kinyume na huduma hii Baba, fungua tulioisababisha kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, tunakusihi jioni ya leo, yamkini kila kiburi au kutokutii kilisababisha Bwana huduma hii Bwana kufungwa, kilisababisha Bwana milango ya huduma hii ikafungwa. Hatuoni tena mpenyo, hatuoni tena kuendelea, hatuoni tena Bwana. Tunakusihi jioni ya leo, mfalme wa wafalme, fungua hiyo milango Bwana, fungua hiyo milango Bwana, fungua hiyo milango Bwana tunaisababisha kwa njia ya dhambi na uovu. Dhambi yoyote tunaifanya, yamkini ni uzinzi Mungu, yamkini ni uasherati, yamkini ni kujiinua, yamkini ni kiburi Mungu. Tunakusihi jioni ya leo Bwana, fungua hiyo milango Bwana, milango iliyofungwa kinyume na huduma hii, fungua Bwana, tunakusihi jioni ya leo Bwana. Baba asante, asante Bwana. Tunaenda kuomba ombi la nne. Anasema Baba, katika jina la Yesu, kwa rehema zako na kwa damu ya Yesu, rejesha kinara cha taa ya CRC na watu wake kupitia huu mfungo. Neno nanga itatoka katika kitabu cha Ufunuo 2:5, anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa rehema zake arejeshe kile kinara na taa ya CRC, kinara na taa ya CRC ndani ya mfungo huu, kinara na taa ya CRC. Nenda mbele za Mungu. Yamkini kinara na taa ya CRC hapa, yamkini ni kile kibali. Nenda mbele za Mungu, mwambie rejesha tena. Yamkini ni ile karama ambayo Mungu alikupa ndani yako, yamkini ni ule uzuri na ule na kule kung'aa kwa hii huduma. Mwambie Mungu rejesha tena, rejesha tena kibali cha huduma hii, rejesha tena Mungu, tunakusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja tena mbele zako wakati huu Baba, tukikusihi kwa rehema zako na kwa damu ya Yesu, rejesha tena kile kinara cha taa ya CRC, rejesha tena kile kinara cha taa ya CRC Baba, rejesha Bwana kupitia mfungo huu, rejesha kile kinara cha taa ya CRC, rejesha tena Bwana kile kibali, rejesha tena Bwana kile kibali jioni ya leo. Tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu, kile kibali cha huduma hii Bwana, rejesha tena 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 Bwana, rejesha kile kibali cha huduma hii, rejesha mfalme wa wafalme, rejesha hata huduma za wana CRC. Yamkini Bwana walizipoteza kutokana na dhambi na uovu mbalimbali, lakini leo Bwana tunakusihi, rejesha tena Bwana, rejesha tena Bwana, rejesha tena Bwana, rejesha tena Bwana, rejesha, rejesha, rejesha huduma, rejesha kibali kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, rejesha tena, rejesha tena zile karama ambazo Bwana ulizikusudia kuwepo katika huduma hii. Rejesha Mungu, rejesha Bwana, rejesha ule uzuri wa hii huduma, rejesha kile kibali na nguvu ya hii huduma, rejesha Bwana. Jioni ya leo tunakusihi, Jioni ya leo Baba utusamehe pale ambapo tulikukosa, kile kinara cha taa ya CRC kikapotea, kile kinara cha taa ya CRC Bwana kikapeperushwa. Mungu tusamehe, lakini jioni ya leo tunakuja tena mbele zako Bwana tukikusihi Mungu, rejesha tena kile kinara, rejesha tena kile kinara, rejesha tena ule upako, rejesha tena ile nguvu ya huduma hii. Oh Baba, asante, asante kwa ajili ya hicho kinara Mungu. Baba tunakushukuru. Tunaenda kuomba ombi la tano. Andiko letu litatoka katika kitabu cha Hagai 1:6-8. Anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Twende mbele za Mungu sasa, tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, kama huduma tunatubu na kuomba rehema tulipokosea, kunakopelekea laana ya kupoteza mazao au mavuno, tunaomba rehema. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu atusamehe popote ambapo tumekosa tukapelekea mavuno ambayo tulivuna, yale mazao ambayo Mungu alitupatia, alitupa neema ya kuwa nayo, yakaweza kupeperushwa au kupotea. Mwambie Mungu tusamehe, mwambie Mungu tusamehe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja tena mbele zako jioni ya leo Baba, tukiomba rehema. Mungu tunatubu na kuungama kwa ajili ya yale mazao Bwana ambayo Mungu wa mbinguni alipeperuka kwa ajili ya ile laana ya kupoteza mazao. Baba tunaomba utusamehe. Mungu tunaomba utusamehe. Tunatubu na kuomba rehema Bwana pale ambapo tulikosea Mungu, kukasababisha laana ya kupoteza mazao. Baba tusamehe jioni ya leo, tunatubu na kuungama. Yamkini ni kutokufuatilia Bwana, yamkini ni kiburi cha kujiona sisi ndo sisi. Baba tunaomba rehema pale ambapo Mungu wa mbinguni tulikosa, pale ambapo Mungu wa mbinguni tulianguka, tukasababisha hiyo laana ya kuweza kupoteza yale mavuno. Mungu tunaomba utusamehe. Mungu tunaomba utusamehe. Mungu tunaomba utusamehe. Yamkini kuna watu ambao walipaswa kuwepo hapa leo, lakini kutokana na ule uzembe wetu Bwana leo hatunao tena. Mungu tunaomba tusamehe popote pale ambapo tulikosa tukasababisha hii laana Bwana, maana neno lako linasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Baba, hiyo laana ina sababu, iliyo na mlango Bwana, yamkini ni ule uzembe wetu. Baba tunaomba utusamehe, tuoshe na kututakasa Bwana, tupe neema ya kuweza kuzaa tena, tupe neema ya kuweza kuvuna tena. Mungu tunaomba utuoshe na kututakasa. Tunakiri ya kwamba Bwana tumekosa, tunakiri ya kwamba Bwana sisi ndio tumesababisha. Baba tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba utusamehe Bwana. Yamkini kuna watu walirudi nyuma. Baba sisi ndio tulisababisha kutokana yamkini na uzembe wetu, kutokana Bwana na kutokusimama vizuri kwenye nafasi zetu. Baba tunatubu, Baba tunatubu, Baba tunatubu, tunaomba utusamehe Mungu. Baba asante. Tunaenda kuomba ombi jingine tena. Nasema kwa habari ya kuvuna nafsi, kwa habari ya kuvuna nafsi, Mungu aturejeshe kwa habari ya kuvuna nafsi, aturejeshe tena ile kiu ya kuvuna nafsi ndani yetu katika mfungo huu. Mwambie Mungu, rejesha tena ile kiu. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakuja tena mbele zako jioni ya leo Baba, tukikusihi Baba, turejeshe tena ile kiu, turejeshe tena ile kiu Bwana, ile kiu Bwana ya kwenda kushuhudia, ile kiu tena ya uvunaji nafsi. Baba turejeshe tena, turejeshe tena, turejeshe tena ile kiu ambayo imepotea ndani mwetu. Hatutaki tena kwenda kushuhudia, hatujisikii tena kwenda kuambia watu habari za Yesu. Baba rejesha tena ile kiu, rejesha tena ile kiu, rejesha tena ile kiu, rejesha tena ile kiu, rejesha tena ile kiu. Baba rejesha, Baba rejesha, rejesha tena ile kiu ya kwenda kushuhudia, rejesha tena ile kiu ya kuambia watu habari za Yesu. Baba rejesha tena.
Bwana, itakayotunyanyua Bwana kwenye viti vyetu, itakayotunyanyua kwenye majumba yetu Bwana, na kwenda tena kushuhudia, na kwenda tena Bwana kuifanya kazi yako kwa habari ya uvunaji nafsi. Rejesha hiyo kiu Bwana jioni ya leo. Rama shaka ya ndarabasaya, reko sheketerika ya ndaraba, rama ya ndaraba seketerika ya ndarabasaka, raba shaka ya ndarabaseke, reko shaka ya mama mama mama, raba sheketereke sheke, randarabasaya rako shenderebo, rama ya ndarabasaka. Ni kweli Bwana hiyo kiu uliweka ndani yetu, lakini Bwana tukaipoteza. Baba tunakusihi jioni ya leo, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena hiyo kiu Mungu, rejesha tena, rejesha, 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 rejesha tena Bwana. Rama shakata reko shekete randarabaseke rika yandaraba rama shakata rebo shendende raka yandarabo reko sheke rakayaba remoshata rakashata rakakakakakakakaka. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha, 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 rejesha. Ondoa umimi ndani ya mioyo yetu, ondoa umimi ndani ya mioyo yetu. Rejesha hiyo kiu Bwana itakayoondoa huo umimi. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana ile kiu itakayowaleta wengi kwako Bwana. Rejesha itakayowavuta Bwana kuja kwako Bwana. Rejesha kwa jina la Yesu. Rabashakata rekosheke. Mshukuru Mungu sasa, mwambie asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa maana amerejesha tena ile kiu. Ramashakata yakayandarabasaka rabashakata. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya rehema. Rabashakata yandarabasaka. Rehema Bwana asante, mwambie rehema Bwana asante, mwambie asante kwa ajili ya rehema. Baba asante kwa maana umetuepusha na ile laana ya kupoteza mavuno. Baba asante, Mungu wetu asante, tunakushukuru Baba asante, asante kwa kurejesha kile kinara cha taa ya CRC. Baba asante, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante kwa ajili ya rehema ile ambayo imefungua malango rabashakata yaliyokuwa yamefungwa kinyume na huduma hii. Rabasheketerika yandaraba randaraba sekeriko yandarabasaya ramandarabasaka ramayandarabosaya rabashakatarakashenderebosaka randarabasaka ramakoria rabashakata. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya rehema ile ambayo imefuta alama ya hukumu juu ya huduma hii. Baba asante, asante Bwana, asante Yesu. Rakashakata randarabasaka rekoshekete randarabasaya rabashakata. Baba asante.
Ombi tunaloliendea ni ombi namba 4. Ombi namba 4 ni maombi binafsi. Haleluya. Na maombi haya, maombi binafsi, tunaenda kuongozwa na neno la Mungu linalotoka kwenye kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 19 mpaka 20. Yeremia 14:19 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, je, umemkataa Yuda kabisa? Roho yako imeuchukia Sayuni? Mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kutuponya? Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. E Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi. Haleluya. Tunaenda kuomba toba na rehema. Unaenda kuomba rehema kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya wazazi wako. Unaenda kutubu kwa ajili ya wazazi wako. Unaenda kutubu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Yamkini kuna mambo ambayo yamesimama, uliyatenda, uliyafanya, yamesimama na kuwa ukuta kwenye maisha yako. Yamkini ni familia yako, ni wazazi wako, ni mabibi na mababu. Kuna dhambi walioifanya, kuna maagano walioingia, kuna vitu walivyovifanya vinavyosababisha mimi na wewe leo hii tunaendelea kulia, hatufikii hatima maisha yetu. Hebu natazamia kusimama, nenda kasimame sasa, enda kuomba toba na rehema. Maanisha katika siku hizi 21 mlilie Mungu, omba rehema kwa ajili ya wazazi wako, omba rehema kwa Ajili yako wewe mwenyewe. Hebu twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako hakika Mungu kwa moyo wa toba Bwana. Tunaungama mbele zako Jehova, tunaungama mbele zako Shaddai, tunaungama mbele zako Adonai, tunaungama mbele zako kwa ajili ya wazazi wetu Bwana. Yamkini kuna jambo lililofanyika, yamkini kuna maovu walioyatenda, yamkini kuna dhambi walioitenda Bwana, ambayo imesimama na kwa ukuta kwenye maisha yetu Bwana. Tulitazamia kupata vingi, leo tunaona moto na shida. Yehova mfalme wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Tunatubu kwa ajili ya wazazi wetu, tunatubu na kuungama. Jehova ukasamehe, Jehova ukasamehe. Tunaungama Bwana, tunaungama Bwana. Uwarehemu Mungu wa majeshi, wewe ni wa rehema Bwana, maana umesema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, Baba utazisafisha nazo zitakuwa nyeupe kama theluji. Wewe ni mwaminifu Bwana. Tunatubu kwa ajili ya wazazi wetu. Yamkini waliingia, kuna maagano walioyaingia. Oh, rikababo shenterebosa rianda ramakuria maseke. Tunatubu na kuungama Bwana, dhambi zao Baba walizotenda Bwana zimesababisha leo hii tunakataliwa, zimesababisha leo hii tunapita kwenye magumu, zimesababisha leo hii Bwana tunapita mahali ambapo hatukustahili kupita. Mungu Baba turehemu, Baba warehemu. Tunatubu kwa ajili yao, tunatubu kwa ajili yao, tunatubu kwa ajili yao. Ukiweza kulialia, ukiweza kuomboleza, omboleza. Msii Mungu, mwambie Baba ninakusihi, mwambie Yesu ninakusihi, wewe ni wa rehema Bwana. Yamkini wazazi wangu walifanya mambo ambayo hayakupendezi, walitenda dhambi mbele zako, na dhambi hiyo leo inaifanya nipite kwenye magumu, na dhambi hiyo leo imenifanya nilie Bwana, na dhambi hiyo leo imenifanya nikataliwe. Oh, ribabababa shantaramakaya riandarababo sekerere robabababa shanda rekerere robabababa riandorobo sekerebabosha rikababosha rabababo shantaramakuria riandarababo sekerebabosaka. Oh, kuna mambo natamani kufanya lakini hayaendi. Yamkini ni dhambi ya wazazi wako, yamkini ni maovu uliyotenda mwenyewe. Mwambie leo, leo Baba nisamehe, leo Baba nioshe, leo Baba nitakase. Popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako, ukanirehemu, ukanisamehe. Nilipoenda kwa ujinga wangu, nimeenda. Oh, wewe ni wa rehema Bwana, wewe ni wa rehema Jehova. Samehe watoto wako, tusamehe Bwana, samehe kanisa lako, samehe maisha yetu. Yamkini Jehova, maana umesema tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Uovu wetu leo Bwana umetufarakanisha nawe Mungu, dhambi zetu zimeuficha uso wako Bwana, tusiuone. Oh, oh, nataka nikwambie kuna jambo, kuna jambo. Rababo santa ramakaya, lia mbele za Bwana, mwambie Baba nisamehe, Yesu nisamehe, popote nilipokukosea, popote nilipokutenda dhambi, jambo lolote lililosimama mbele zako. Oh, rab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 a. Wewe ni wa rehema Mfalme, wewe ni wa rehema Jehova. Turehemu Bwana, tunatubu, tunaungama, tusamehe Mfalme, tusamehe Jehova, tusamehe Baba. Tunatubu kwa ajili yetu wenyewe. Kama kuna mapungufu, kuna dhambi yoyote iliyosimama inayosababisha leo hii nikataliwe, Ukataliwe. Kuna watu wanaomba maombi ya kazi lakini wanakataliwa. Kuna watu wanapeleka application mbalimbali lakini wanakataliwa. Ni kwa sababu ya dhambi iliyosimama mbele yako, imekuwa ukuta, inakusababisha usipenye, usione mpenyo wa Bwana, usikutane na baraka yako, usikutane na neema ya Mungu. Mwambie Bwana leo, yeho leo leo Bwana, Baba ninatubu, Baba nisamehe, Baba ninaungama, Baba unirehemu katika jina la Yesu. Riba baba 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 bosha rikara baba saira makaya riandara bakuria maseke rababa shandara makuria riba baba seke. Inawezekana wazazi wako kuna maagano walioyaingia. Tengua hayo maagano, tengua, tengua, tengua. Mwambie Bwana, na tengua hayo maagano walioingia kwa damu ya Yesu Kristo. Ulinifia pale msalabani Baba, kila agano walioingia leo ninatengua, ninayatengua. Kama kuna jina langu mahali lilipoandikwa, wakataja jina langu, wakasema maneno, kwa damu ya Yesu. Rababababababababa shakataya riandarabakoria maseke rikaposekete riandaramakuria masaka, kwa jina la Yesu. Rababoshantaramakuria rabaseke, ninajitoa katika maagano hayo, ninakataa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema. Oh, ikanitakasa na kunikomboa katika jina la Yesu. Rikarababoseke riandaramakuria masaira robabababosakaramasaka. Oh, rikabosaira rikababosaira. Tunaenda kwenye ombi la pili. Endelea kuomba, endelea kuzama rohoni, Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana, endelea kujiachilia mbele za Mungu. Usimkatishe Roho Mtakatifu, jiachilie mbele za Bwana vile anavyokuongoza. Rababosantaramakaya. Tunaenda ombi la pili. Oh, nalo ni neno lile lile. Tunaongozwa na Yeremia hiyo hiyo. Rababoshakarama. Tunaongozwa na Yeremia hiyo 14:19 mstari ule wa 20. Rababoseke. Sasa tunaenda kutubu. Nenda kutubie uovu wa nyumba ya baba yako. Nenda katubu kwenye uovu wa nyumba ya mama yako uliofunga malango yako. Oh, rikarabakuria masaka. Kuna malango yamefungwa kwa sababu ya uovu wa baba yako. Kuna malango yako yaliyofungwa kwa sababu ya uovu wa nyumba ya mama yako. Nenda maeneo yote kwenye nyumba ya mama yako na baba yako, tubu huo uovu. Mwambie Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Tubu, mwambie naomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu. Robo shanda masaka. Na Mungu akafungue malango. Kila roho zilizofunga malango yako, nenda katubu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni ngome imara, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu wa rehema. Roba baba shaka, umesema katika Zaburi ile ya 91 mstari wa 14 na 16, umesema kwa kuwa tumelifahamu jina lako tutakuita Bwana nawe utaitika. Jioni ya leo tunakuita Mfalme, tunakuita Baba yetu, tunakuita Mungu wetu. Baba, tunatubu kwa ajili ya nyumba ya baba zetu, tunatubu kwa ajili ya nyumba za mama zetu. Kila uovu, kila laana, kila mabaya, kila dhambi roba baba saka rabasaya iliyosimama na kufunga malango yetu kwa damu ya Yesu. Roba baba saka ramasika. Baba uturehemu, Baba ukawarehemu, Baba uturehemu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyosimama na kufunga malango yetu, oh, kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu, kwa sababu ya dhambi zangu, leo Baba ninatubia, leo Baba ninatoba toba, leo Baba ninatubu kwa jina la Yesu. Rika mama shanda rabakuria rababasaka ramasaira. Kila dhambi ya mama yangu, kila dhambi ya mama yangu iliyofunga malango, oh, ikasababisha roho ya kuchukiwa. Unachukiwa na majirani, unachukiwa na marafiki, kila unachokifanya hawaoni, ni kwa sababu ya uovu uliosimama. Umekuwa ukikupinga.
Omba rehema. Robababo shantaramakoya rikarababoseke riandaramaseke. Unajitahidi kufanya lakini hawaoni. Unajitahidi kufanya lakini wanaona ubaya tu. Oh, omba rehema mbele za Baba. Mwambie Baba, ninaomba warehemu wazazi wangu, upande wa mama yangu ninatubu, na upande wa baba yangu ninatubu, na mimi mwenyewe Jehova, leo, leo, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, rababababababa, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, na ijulikane leo, na ijulikane Baba. Oh, maana wewe ni wa rehema, ni wa rehema, ni wa rehema. Rikibo, ninaendaje kwenye nyumba ya mama yangu? Kila uovu ulio upande wa mama yangu, uliosimama na kufunga malango yangu, uliosimama na kufunga malango ya kanisa, uliosimama na kufunga malango ya watoto wako, kwa jina la Yesu tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunaomba rehema yako. Raposeketereboda riandara makuria maseke robabababababababo. Oh, yekeremonana. Bado tunaendelea. Nataka umimine moyo wako mbele za Mungu. Maombi haya hadi unapofika tarehe 26, hakikisha Mungu ametenda jambo kwenye maisha yako. Nenda mbele za Mungu tena. Ombi letu la tatu, tunaenda kutubu dhambi na uovu wa familia uliofunga milango, uliofungua milango ya magonjwa yasiyoponyeka. Upo uovu wa familia uliotendeka na ukafungua malango ya magonjwa kwenye maisha yako. Hebu nenda mbele za Mungu, katubu kwa ajili ya dhambi za familia zimesababisha yamefunguliwa malango ya magonjwa kwenye maisha yako. Kuna magonjwa unayopitia si kwa sababu ni wewe, kuna malango yamefunguliwa ya kifamilia yamesababisha leo unateseka. Nenda mbele za Mungu, tubu kwa ajili ya familia yote kwa ujumla, kwa ajili yako mwenyewe. Inawezekana wewe mwenyewe kuna lango lililolifungua limesababisha magonjwa yasiyoponyeka kwenye maisha yako. El Shaddai, Mungu wetu, Eligibo, Adonai, niko ambaye uko umesema tukikuita utaitika. Baba, tunatubu Bwana, tunatubu na kuungama, tunalia mbele zako, tunashuka Jehova, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunatubu kwa ajili ya familia zetu. Erika baba shanda ramasaiga, kila dhambi, kila uovu wa familia Bwana uliofungua malango ya magonjwa kwenye familia. Magonjwa yanaitwa magonjwa ya kurithi, na wengine wanarithi magonjwa ambayo hawakuyafungua malango hayo. Baba tunatubu, Baba tunatubu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunatubu Baba, kila lango la dhambi, kila uovu uliotendeka na ukafungua lango la magonjwa yasiyotibika kwenye ukoo wetu. Baba, ninasimama kama mtumishi wako nikikusihi Bwana, ukasamehe, ukasamehe, ukasamehe. Tunakataa magonjwa kwenye familia zetu. Kataa, kataa, kataa magonjwa kurithi kwenye maisha yako. Kataa, kataa. Sio fungu lako, sio fungu lako. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa mfalme. Kataa kila lango lifunge kwa damu ya Yesu. Umepewa mamlaka, unayo mamlaka, umepewa uwezo kwa jina la Yesu. Rikamasanta rekemoseira bakaya, tunafunga kila lango la uovu, kila lango la dhambi kwenye familia lililofungua Bwana magonjwa kwenye familia yasiyoponyeka, yasiyotibika, tunafunga. Maana Baba umetuchagua sisi, tunasimama kwa sababu umetuchagua. Rababababababo shentererere rikapapa riandarabakuria. Oh, rikabababoshanda rikabababoseka riandaramakuria masaika rababoshenderereza rikababosaira. Kuna magonjwa yako kwenye familia, mara kisukari, mara sijui TB, mara sijui magonjwa gani. Kataa, mwambie sio fungu langu, sio fungu langu.
Ukoo wangu hautapitia hayo, kwa sababu Bwana umenisimamisha mtoto wako katikati ya familia. Wewe umesimamishwa kwenye hiyo familia, simama na Bwana. Roba shaka kataa rikaposeke riandaramakuria ripoposea rikamasaira roboboshakataya. Tunakataa magonjwa ya kurithi, magonjwa yasiyotibika, magonjwa ya TB, mara kansa, mara sijui kisukari. Bwana sio fungu letu. Tunakataa na kila lango lililofunguliwa tunalolijua na tusilolijua, leo tunafunga, leo tunafunga, leo tunafunga. Rababoshaka. Oh, hallelujah. Oh, oh. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, oh, heri ni jina, ni jina la Yesu.
Ni jina, heri ni jina la Yesu. Mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu hizo tano ambazo tumesimama nazo, amini hizo nne, na hapo mwishoni tutakwenda kuomba kwa ajili ya sasa hivi tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi tatu. Wale ambao nimekuja kwa mara ya kwanza au wale ambao mnatuangalia kwa mara ya kwanza, tumekuwa na maombi au tumeanza maombi ya siku 21 na leo tukiwa siku ya pili, na kila siku tuna vipindi mbalimbali ambao tunatumia kuviombea au kuombea mambo matano makubwa, na tumekusudia kuombea nchi za ukanda unaitwa ukanda wa 10 kwa 40. Ule ukanda wa 10 kwa 40 ni ukanda ambao unapita juu kidogo ya Kenya, ambao latitude wanaita latitude 10 mpaka 40, unaenda mpaka ule kule North Korea, kutokea huko West Africa, I mean Central Africa, unaenda Mongolia na mpaka huko kule North Korea, kwa kupitia hapo Iraki na Irani na nini. Na hizo nchi zote, India, China, ziko nchi 54 na mimi 54 ambazo hazijawahi au hazina uhuru wa kufikiwa kwa injili yetu tunayoiamini, injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila siku tuna nchi tatu ambazo tunaziombea, na kule mwishoni tutakuwa tunaomba kwa nchi mbili mbili. Na leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya Bangladesh. Nchi ya Bangladesh ina watu zaidi ya milioni 161. Nchi ya Bangladesh ina zaidi ya watu milioni 161, na watu ambao ni Wakristo ni asilimia 0.4. Ni asilimia 0.4. Kwa hiyo unaweza ona kwamba zaidi ya watu milioni 160 alafu Wakristo ni 0.4. Kwa hiyo lazima tuwaombee, na tutaiombea hiyo nchi ya Bangladesh. Na nchi nyingine ambayo tunaiombea ni Bhutan. Bhutan ina watu kama milioni 1 hivi na ni asilimia 0.5 ndio ni Wakristo. Na nchi ya tatu ambayo tutaiombea leo ni Benin, ambayo ina watu milioni 14, I mean milioni 11, na Wakristo ni asilimia 47.7. Kwa hiyo nataka tuombe kwa ajili ya Bangladesh, Benin na Bhutan. Tuziweke mikono mwa Mungu ya kwamba, kumbuka neno linalotuongoza ni Zaburi ya pili. Biblia inasema ya kwamba niombe mataifa nami nitakupa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Niombe Mungu anatuambia tumuombe naye atatupa miisho ya dunia kuwa miliki yetu, na mataifa atakuwa miliki yetu, na miisho ya dunia kuwa miliki yetu. Nataka tuombe, alafu pia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 mstari ule wa 49, Biblia inasema, Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Mungu anataka tumshukuru yeye katika mataifa. Kwa nini Bangladesh wasimtukuze huyu Mungu ambaye tunamwabudu? Kwa nini kule Benin na ile nchi ya Bhutan, kwa nini wasimwamini Yesu Kristo? Kwa nataka tuombe mbele za Mungu na tumwambie Mungu afanye jambo hilo. Kutoka kitabu cha Zaburi anasema, niombe mataifa nami nitakupa kuwa urithi wako. Alafu anasema niombe miisho ya dunia nami nitakupa kuifanya kuwa miliki yako. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana tena kwa ajili ya siku hii ya pili ambayo Bwana tunasimama nayo kwa ajili ya kuombea Baba mataifa mbalimbali yako, mataifa 54 ambayo Baba tumekusudia ndani ya siku hizi 21. Baba tutumie Baba kuomba, maana ninajua ya kwamba 75% ya watu duniani ambao Baba inakadiriwa Bwana kama bilioni 5 Baba wanaishi katika ukanda wa 10 kwa 40, ambapo ziko nchi nyingi hazijakujua wewe. Wanaishi Bwana wakiabudu miti, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu Baba sanamu. Baba, leo hii tunasimama kwa niaba ya nchi ya Bangladesh Baba, ambayo ina watu zaidi ya milioni 160 Baba, katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunasimama, tunatubu na kuungama kwa ajili Baba ya hiyo nchi. Kwa jina la Yesu tunaomba ya kwamba uturehemu, acha rehema zako zikasimame Baba kwa ajili ya Bangladesh. Wewe ndio unajua Bwana hii nchi ambayo Bwana ya Bangladesh pale walipo ni nini wanachoamini. Unafahamu Baba jinsi ambavyo hawajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi, maana neno lako linatuambia kwa kitabu kile cha Yohana mlango wa 14 ule mstari wa 6 ulisema katika neno lako ya kwamba Mungu wewe ndio njia, kweli na uzima. Na kwa hivyo Baba, tunaposogea mbele zako wewe Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu, tunaomba ya kwamba ukarehemu ile nchi Baba, ile nchi ya Bangladesh, damu ya Yesu ikamiminike Baba kwenye nchi hiyo. Baba, tunajua na kutambua ulisema kwa kitabu kile cha Yohana ule mlango wa 15 ule mstari wa 16, kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 16, ulisema katika neno lako ya kwamba Mungu, sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi ili tukazae matunda. Kwa hiyo tunaposimama mbele ya madhabahu yako, tunasogea mbele zako Bwana Yesu, tunaomba Baba kwa ajili ya nchi ya Bangladesh, tunaomba ya kwamba damu yako ikanene mema juu ya hiyo nchi ya Bangladesh. Kwa jina la Yesu Kristo tunaungama na kutubu, tunaomba ya kwamba ukawarehemu, rehemu viongozi wake, rehemu viongozi wa madini na madhehebu mbalimbali yaliyoko kule Baba, na wale wa viongozi wa utamaduni na viongozi wa kisiasa. Tunaomba ya kwamba Baba ukapate kurehemu, acha damu yako ikamiminike Baba juu ya nchi ya Bangladesh. Tunaombea neema Baba kwenye Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 15 ule mstari wa 10, Paulo anathibitisha ya kwamba aliendelea sana kwa sababu kwa ajili ya neema yako. Nasi tunaamini Bwana ya kwamba ni kwa neema tu wale watu wanaweza kuokoka, kwa sababu sio sisi, hata sisi hatukuokoka hivi hivi, hata sisi hatukukuamini wewe hivi hivi, isipokuwa ni neema yako. Kwa hiyo ninaomba Bwana, achilia neema yako ikamiminike Baba juu ya nchi ya Bangladesh, ukarehemu na kuwasaidia Baba, hata hiyo nchi ya Bhutan Baba, nchi ya Bhutan ambayo Baba Mungu wa mbinguni, oh, kuna Ukristo tu 0.5 Baba, ukiacha Bangladesh ambayo ina Ukristo 0.4 Baba, inamaanisha kati ya mamilioni yote hayo watu hawajakujua wewe Bwana. Hata nchi ya Benin mfalme, Tunazitumbukiza ndani ya damu ya Yesu. Tunajua kwamba wewe uliwaumba tena kwa mfano wako. Tunaombea rehema, maana ulisema ukatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, nasi tumeamua Bwana kusimama kwa niaba yao. Pengine Baba tulikuwa tunafanya assumption ya kwamba tu Bwana watakujua wewe, lakini ukweli ni kwamba hawawezi kukujua isipokuwa wamejaliwa neema ya wokovu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunawaombea, e Bwana, acha neema yako ikasimame upande wao Baba, ukawarehemu, ukawasaidie kwa damu ya Yesu. Acha neema yako iwapiganie katika jina la Yesu. Inaomba mkono wako wenye nguvu ukaendelea kusimama Baba na Bangladesh na nchi ya Bhutan na nchi ya Benini. Baba tunatuma sasa Baba nguvu ya damu ya Yesu ikateremke Baba ndani ya hizo nchi. Tunatuma damu ya Yesu, tunabatilisha na kuvunja kila aina ya magano, kila aina ya magano ya damu na ya sadaka, kila aina ya magano ya maneno na kila aina ya makafara na viapo na maneno na chochote kilichofanyika ikafunga hizo nchi. Tunabatilisha hayo magano katika jina la Yesu. Sio wewe Mungu uliyesema nasi ya kwamba tukuombe Baba mataifa na utatupa kuwa urithi wetu na miisho ya dunia kuwa miliki yetu. Baba tunasimama na neno hilo. Baba tunaomba ya kwamba Baba kupitia maombi haya kila aina ya magano yaliyo ndani ya hizo nchi yaliyofunga watu wasijue Injili, Baba wasipate fursa ya Injili, tunaangusha hayo magano yakaharibike katika jina la Yesu. Bwana, tunaposogea mbele zako pia na sasa Bwana, tunavunja kila roho zile za dini na miungu na kila mifumo yote ya giza iliyokuwa imefunga akili zao, tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba wale jeshi la malaika likateremke Baba kule Bangladesh, ikateremke Baba kule Bhutan, ikateremke Baba katika jina la Yesu kule Benini. Acha uweza wa kimungu na nguvu za kimungu zikapae kuatamia hizo nchi. Baba, acha hizo nchi zikabarikiwe na wewe na baraka kupita baraka zote. Baba, wape neema ya kuokoka, wakujua wewe kama Bwana na Mwokozi. Damu ya Yesu iondoe kila aina ya uovu kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka babu riba sizima lokori na kasiki rekoshendiliamo rikaboseke. Nyosha mkono wako Bwana, na ile jeshi la malaika wakapindue Bwana viti vya enzi vya giza na kila madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Ili kila pando ambalo shetani alikuwa amelipanda kwenye hiyo madhabahu, kwenye madhabahu yoyote ile, ni madhabahu ya kitaifa au ya kimikoa au majimbo, iwe ni kule Bangladesh au Benini au Baba kule Bhutan, tunageuza hizo tawala zilizo za giza za kishetani zilikuwa zinatawala Baba katika ulimwengu wa roho wa hizo nchi, tunazing'oa katika jina la Yesu. Tunaomba kuanzia saa hii Baba, acha ufalme wako ushuke Baba, ukapaa kutawala hizo nchi Baba, tukaone watu wengi wakiokoka wakikujua wewe kama Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Rabashaka bababu Baba, tunaombea ya kwamba ulinzi Baba, tunaomba Roho Mtakatifu shuka ukawashuhudie. Tunajua nchi nyingine kama hizo hazina uhuru wa kupokea Injili kiasi kwamba hawawezi kuruhusu tukaenda kuhubiri Injili, lakini Roho Mtakatifu hauna mipaka. Nenda kwa njia ya ndoto, nenda kwa njia ya maono, ukashuhudie, ukashuhudie ndani yao, shuhudia ndani yao katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako Bwana. Rabashaka babu riba karabo sheki riba karabo sheki riba baba babu riba kaniribi sheki. Nyosha mkono wako Bwana ukapata kuponya Baba, ponya, ponya Bwana, ponya Bwana hizo nchi ya Bangladesh na Bhutan na hiyo nchi ya Benini Baba, ukazikapata huruma yako na neema yako ya wokovu ikateremke Bwana ndani ya nchi hizo Baba. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa mahali popote ulipo, Unakaribishwa na kanisa la CRC, na hapa katika mlima unaitwa mlima wa suluhisho, mahali ambapo suluhisho la kila jambo linapatikana. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ninakuombea katika jina la Yesu, pata fursa ya kuja, na kila siku tunakutana na maombi ya kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku, ili kuhakikisha kwamba tunaita Mungu na kumuomba Mungu katika kila kona ya maisha yetu. Kwa hiyo kama uko hapa na unajua kabisa ya kwamba haujaokoka au unaniangalia na haujaokoka, unapookoka ni tiketi yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama hujaokoka na ungependa kuokoka, fuatiliza sala hii fupi, na ukimaliza hii sala Yesu atakuwa ameingia kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni mtenda miujiza, wewe ni El Shaddai, nami nimekuja mbele yako. Ninajua kama ambavyo nimehubiriwa, hakuna jambo la kukushinda, maana una uwezo wote, na ndani ya uwezo wako Bwana unaweza kunisamehe. Nami ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwenye maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Nami ninakukubali na ninakufungulia mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha ndani yangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na siku ile ya mwisho ukalitaje jina langu, nami nikairithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa kama umesali sala hiyo, uwe na uhakika kwamba hivyo ndivyo umeokoka. Nami nitakuombea, na naomba kila mmoja usimame pale ili tuombee sadaka, lakini niombee na wale watu wote mahali popote walipo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba amekuwepo hapa, na yeyote ambaye Baba ambaye amekuwa akituangalia. Baba, tunakusihi ya kwamba neema yako iendelee kuwa pamoja na wao mahali popote walipo katika jina la Yesu. Na kwa hiyo Baba, ninakusihi wakati huu nguvu yako ikaonekane na kujidhihirisha katika kila mmoja aliyoko hapa, na wale ambao Baba amenyosha mkono wako Baba kukutolea, na wale ambao Baba wanatuma sadaka zao kupitia namba za simu zilizo kwenye screen Baba, na account iliyo kwenye screen. Inaomba ya kwamba wale wote nao kama ambavyo unatubariki hapa, na wao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Baba, ninakutaka tunapoondoka hapa, ninakushukuru kwa sababu tumeanza kukuita Baba ya kwamba ndani ya mwezi huu wa 7 ukajidhihirishe kama Mungu Mwenyezi unayetenda maajabu na miujiza na ishara. Baba, ukajidhihirishe juu ya kila mmoja aliyoko hapa, pale ambapo amekwama, pale ambapo kuna mambo ambayo yanamtia machozi. Baba, acha neema yako na wewe Mungu kama Mungu Mwenyezi ukajidhihirishe kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa hii ninakuombea ya kwamba kule mkono ulionyoosha kumtolea Mungu, acha baraka ya maziwa na mimba ikashuke juu yako katika jina la Yesu. Ya kwamba usiwahi kuwa tasa kwenye kona yoyote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye mashamba, iwe ni kwenye mifugo, kila mahali ukauona utele katika jina la Yesu. Baba, asante. Na hata sasa hii tunapomaliza na kuondoka hapa, bariki kila mmoja popote atakapokuwa. Acha neema ya mazidisho na udhihirisho wa Mungu Mwenyezi, wewe uliye El Shaddai, ukajifunua kwenye maisha kila mmoja. Baba, wale wote ambao walikuwa ni wagonjwa, tunatangaza kwa mamlaka uliotupa, kwa miujiza hii ulio na mafuta ya neema ulioweka juu yetu, kila mtu anayesikiliza, awe ni kule Kilimanjaro au Mwanza au sehemu yoyote ile, tunatangaza kwamba wewe ambaye ni mgonjwa ukapokea uzima sahihi katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wao wote wamepokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi nyanyua mikono yako juu.
Sema Zaburi ya 23. Asante kwa kuja kwenye haya maombi. Na kesho kumbuka tunaingia siku ya tatu. Kumbuka kuamka usiku, kumbuka kuomba, na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Sema Zaburi ya 23 mstari 6 kama ilivyo kawaida yetu. 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa, na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, hey Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, haubadiliki. Wewe ni Mungu wa ajabu, Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, hey Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh. Naendelea kusisitiza maombi binafsi. Yale maombi binafsi tunaendelea kuyaombea usiku. Kwa jitahidi sana kuweka karatasi yako ya maombi, andika mahitaji yako, weka hapa, na tumekuwa waaminifu kuendelea kuyaombea ili Mungu aonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu.